Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mchezo safi ambao tuliweza kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Zanaco, ukiwa ni mchezo katika siku ya Yanga Day. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo uliweza kutawalwa na mbwembwe nyingi, ambapo tuliweza kushuhudia kikosi cha Yanga kiliweza kupoteza bao 2-1 dhidi ya Zanaco. Lakini kwa upande mwingine baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kumshuhudia aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara. Kwa upande wake tunaona ni mmoja wa wasemaji ambao wana mbwembwe sana. Baada ya mchezo kumalizika, kama inavyoonekana katika video yetu, ni msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara akizomewa na mashabiki baada ya kupoteza katika mchezo wake wa kwanza akiwa kama afisa habari wa klabu ya soka Yanga. Hebu sikiliza kidogo Bwana Haji Sunday Manara akipata uzomezi kutoka kwa mashabiki. Sikiliza. Ukisikiliza kwa makini unasikia sauti zinasema huyo huyo. Hapo ni Bwana Haji Sunday Manara akizomewa na mashabiki baada ya kupoteza. Lakini kwa upande mwingine baada ya mchezo kumalizika, tunashuhudia Bugatti ama msemaji wa wananchi aliweza kutoa tamko kuhusiana na kitendo hicho cha kuzomewa. Kwa upande wake ameweza kuzungumzia mchezo wa jana na kuona ni mchezo mzuri sana kwa Yanga Sports Club kwa sababu walikuwa wagombani kombe lolote wala nini. Lakini kwa upande mwingine Bwana Haji Sunday Manara inavyosemekana jana alipata ajali kubwa sana, kwa sababu siku ya leo alitakiwa ahudhurie kipindi katika redio ya EFM, lakini kwa upande mwingine Haji Sunday Manara hakuweza kuhudhuria kipindi hiko. EFM siku ya leo ameweza kuulizia Haji Manara, Haji, tulitarajia kuwa na Haji Manara kuanzia leo saa 1 kamili asubuhi. Tulishakubaliana naye kama tulivyotangaza. Hata hivyo hadi muda huu hajafika. Ni ujumbe mzito kutoka EFM. Lakini baada ya Bwana Haji Sunday Manara kuona ujumbe huu kwa chini akaandika hivi: ndugu zangu EFM, naomba radhi sana kwa kutofika kwenye kipindi asubuhi ya leo kama nilivyoahidi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Usiku wa jana nilinusurika na ajali mbaya ya gari baada ya gari yangu kugongwa vibaya na kusababisha kuharibika vibaya gari yangu. Hadi kuja kulala ilikuwa ni mida mibaya sana ya usiku mkubwa na sikuweza kuamka mapema ili niwahi kipindi chenu alfajiri ya leo saa 12. Naomba tena radhi nyinyi na watazamaji na wasikilizaji wote mnisamee sana, nimejisikia vibaya sana. Ni maneno mazito kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara. Lakini kama kawaida yake ameweza kuposti ujumbe mwingine wa kuweza kuwakera Simba Sports Club. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: unaposema hakuna jipya, hilo la zamani alifanya nani? Akimaanisha kwamba katika utambulisho wa jana Bwana Haji Sunday Manara tuambia ndiye aliyepewa mic ya kutambulisha wachezaji wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanasema kwamba hakuna jipya ambalo Manara amelifanya jana. Kwa hiyo Manara anaposema, unaposema hakuna jipya, hilo la zamani alilifanya nani? Au Mohamed wenu? Mimi ndio nilifanya na hakuna wa kufanya ninavyofanya mimi huko Makolokolo. Kufungwa katika matamasha haya huwa sio ni ajabu, kozi ni mechi za mwanzo wa msimu. Hata Makolo mikia michache nyuma mlikula tatu mtungi na Zesco kutoka huko Zambia. Kubwa tamasha letu hajawahi kutokea kwa jinsi ilivyokuwa bora, na alhamdulillah utambulisho wa jana umebaki kielelezo cha ubora wa klabu katika utekelezaji wa mambo makubwa. Naitwa Haji Bugatti Only One. Ni maneno mazito kutoka kwa Bwana Bugatti ama De La Bosi akijaribu kuiongelea klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba wanasema kwamba Manara alivyotambulisha basi hakuna jipya, bali ametambulisha tu kama kawaida. Lakini kwa upande mwingine Manara ndio hivyo, siku ya jana amepata ajali na aligongwa vibaya sana, ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe. Dondosha maoni yako, una nchi ya kumwambia Bwana Haji Sunday Manara. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.